Kuna baadhi ya viongozi na madereva wanasema sisi hatuwezi ongozwa na Fred kwa sababu Fred ni kiongozi wa SACCO, si kiongozi wa chama. Sijui madereva kama unaweza kuwaelimisha kivipi ama unaweza waeleza vipi?
Bwana, mimi ile kitu naweza nikawaambia madriver ya kwamba uongozi huzaliwa nayo mtu. Uongozi ni kipawa chenye Mungu mwenyewe hupeana, na mimi nimekaa na wao karibu zaidi ya miaka 3 sasa hii, na nimekuwa nikiwasaidia hata katika michango za madereva, pengine mtu ameshikwa, mimi huenda mpaka station kutoa dereva, na dereva wale ambao wananiheshimu wananifuata, na mimi niwasaidia tena sana. Wengi wanajua ya kwamba mimi niusaidia, na hata mwingine akipata ajali na avunjike ama aumie ama amegonjeke ako hospitalini, mimi kama chairman wao wako na ushahidi, mimi nafanya mchango pale na tunaenda tunatoa ule mtu hospitalini. Nimewahi kutoa mpaka dereva ambao alivunjika mguu hospitali kubwa Makadara, alikuwa na bili imefika 70,000. Nilienda kuongea mpaka na governor wa Mombasa County, wakati huo alikuwa ni Joe bado. Tukaenda ile bili ikawa waived, dereva akatolewa bure. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu zile bidii zangu na wale viongozi wenzangu ambao tuko nao pamoja, tulishirikiana tukachanga ile kidogo tulipata, tukaenda nao kwa governor, governor akawaive ile bill. Kwa hivyo mimi kwa wale ambao wako tayari kushirikiana nao, uongozi unatolewa na Mwenyezi Mungu, si lazima kata. Tuko na viongozi wawili hapa sisi. Mwanzo, jambo la kwanza, mimi na Omanga. Omanga anasimamia MTA, yeye ni chairman wa MTA Likoni branch, na mimi ni chairman wa Likoni Tuktuk Sacco, na mimi niko na members wangu ambao niko nao kwa chama ambao ni chama yangu ya Sacco. Tunashirikiana, na mimi sina ubaguzi, hata kama wewe sio member wangu na ukiwa na shida mimi wao wanasaidia. Hata ukishikwa na wewe sio member wa Sacco, lakini uje unielezee bana chairman, mimi nimeshikwa na gari yangu iko pale station, njoo ukanisaidie. Na jana nakusaidia. Kuna wengine hata wakati ule FG ilikuwa inagongwa, mimi niliwagongea wengi sana, niliwasaidia wengi sana, walipata ile FG wakati bado ilikuwa ni ile zile vitabu. Saa hizi ni vile hii mambo ya system imekuwa ngumu, so nimesaidia wengi wengi tu, ukiwauliza ama driver ni baadhi yao tu. Na unajua kawaida mahali popote ambapo kuna watu huwa huwezi, kama wewe kiongozi huwezi kubalika na wote. Hata rais wetu ambao tuko naye saa hizi ni rais kweli, na lakini watu wengine wanampinga mpaka leo, hawakubaliana kwamba ni rais, lakini yeye ni rais. Ushaona? Kwa hivyo ni hivyo, wengine watanikubali, wengine watanikataa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Omanga ni chairman wa MTA na mimi ni chairman wa Little Sacco, na sote ni viongozi, ila tu tunaomba madereva tushirikiane. Kama kuna jambo ambalo inatusumbua kama hii ya matraffic, saa hizi tumeanza mikakati ya kusuluhisha na najua tutapata njia. Base commander ni mtu mwingine muungwana sana, tukizungumza naye ni mtu anaitikia, sio kama wale mabase commander wengine ambao ni wanakuwaga na hasira, hataki hata kusikiza kiongozi. Huyu base commander anasikiza viongozi, ukienda ukikaa chini naye ukimuelezea zile tatizo ambao mko nazo anasikiza na anatatua zile shida. Unaona? Kwa hivyo hii kitu kama ni inawakera sana, tumeanza mikakati, tutahakikisha kwamba hapo kwa hiyo stage sisi ndio tunakaa pale ili kusudi mwenye atapatikana kule sehemu ya obstruction kule Migingo atabeba msalaba wake mwenyewe, lakini mwenye ako na shida njoo kwetu utuelezee shida yako nini, tutakusaidia, sio uzungumze huko kando kando na sisi tuko hapa na utuambii. Kwa hivyo ni hayo tu.